Ndugu zanguni, mbele yetu tunaye mama, tunaye dada ambaye yeye ndio amejitoa kimasomaso kuweza kuanzisha huu mradi wa kilimo cha uyoga hapa Tarime. Hapa tuna mashamba zaidi ya 1700. Labda tuweze kusikia mawili matatu. Imekuwaje? Alipata wapi msukumo na kwa nini ameweza kuinstall mradi? Kwa kiasi fulani ni mradi mkubwa, na nikiangalia ama nikisikiliza ndoto zake au malengo yake ya baadaye, ananiambia ana malengo makubwa sana na uyoga. Sasa labda tumsikie yeye kwa nini na changamoto gani au ameona fursa gani mpaka mwishoni mwa siku akaona install mradi huu hapa Tarime. Habari dada, mambo vipi?
Salama. Poa.
Mbona unaonekana mpole sana bana?
Nimechoka. Si unajua kazi ngumu hii.
Unajua ya, kwanza pole, kwanza pole. Unajua pilika pilika hizi hazikuwa za mchezo mchezo, yaani tumeweza kupambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunakamilisha.
Asante kabisa.
Experience yako hebu nielezee ama tuelezee kwa ufupi, unajisikiaje?
Najisikia furaha mpaka hapa nilipofikia.
Ndio,
Nadhani ndo mradi wangu mkubwa kwa mara ya kwanza.
ndio,
Kwa mara ya kwanza nishawahi kulima, nishawahi kufanya hii biashara.
ndio, ndio,
Niliingia kwenye hii biashara na mtu mmoja hivi katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii, nikakutana na mtu.
ndio, ndio,
Akaniambia yeye anajua hivyo, tukaweka hela nyingi sana.
ndio. Mhm.
Lakini mwisho wa siku hakuna tulichokipata.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu tena, baadaye katika pitapita zangu tena nikakutana na TEMISE Tanzania. Nikasema ngoja nijitose tena kwa mara ya pili. Kwa sikukata tamaa.
Okay, hukukata tamaa.
Kwa hiyo baada ya hapo nikafanya, ila nilivyofanya mara ya pili ule mradi ulikuwa ni kwa udogo kidogo, haukuwa mkubwa kama huu wa sasa hivi. Kwa hiyo nikafanya, nikaona una matumaini. Kwa hiyo nikasema hapana. Kwa kifupi, kwanza mimi pia napenda kulima. Yaani napenda kilimo, haijalishi ni kilimo cha aina gani.
Okay,
Nahisi ndo kitu ambacho Mungu ameniitia kuja kufanya hapa duniani. Kwa hiyo nikasema lazima niingie kwenye kilimo, lakini pia nikaona kwamba ni kitu ambacho watu hawajakifanya kwa Tarime hii.
sawa sawa.
Labda kama mtu amekifanya sijui, lakini kwa jinsi ninavyoelewa sijasikia mtu anafanya, na hii biashara mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuintroduce hapa Tarime. Kwa hiyo nikasema acha nirudie tena, lakini pia niliangalia fursa zinazonizunguka nikasema naweza nikafanya na mwisho wa siku ikapata matokeo mazuri.
Ndio, ndio. Pole, tumeweza kushirikiana wote kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Ni hatua ipi ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwako?
Of course changamoto kubwa niliona sasa kwenye kupek na kuchemsha.
Okay, okay.
Yes, sana sana kwenye kupek kwa sababu yani unajua watu kwanza walikuwa wananikatisha tamaa. Yaani mtu ukileta watu leo wanapeki, unakuta mtu siku nzima kapeki mifuko 20 tu.
Ndio.
Ai, sasa ukiangalia mifuko 20 alafu natakiwa kupaki mifuko 1500 sijui plus. Sasa hii mingine naipaki lini? Mbona hii kazi inakuwa inachukua muda mrefu sana?
Mm,
Alafu kitu kingine pia hela inaenda nyingi sana. Kwa hiyo of course kuna mahali ilifika nikawa nakuwa discouraged, nikawa nakuwa kama vile nakata tamaa.
mm.
Lakini nikasema hapana.
Okay, okay.
Ili upate mafanikio lazima kuna sehemu utapita ngumu.
Yeah, yeah. Okay. Ni yapi malengo yako kwa baadaye? Kwa sababu kwa sasa tumeweza kuweka hayo mashamba 1700, lakini labda tu wajuze watu kwa upande wa Tarime soko likoje na yapi malengo yako, ili na watu nao waweze kusikia, ili hata kama kuna mtu anakusikia kutoka Tarime ajue kwamba kuna fursa hapa.
Of course mimi malengo yangu hasa kwenye hichi kilimo cha uyoga nikifanya kwa mapana zaidi.
Okay,
Nikifanya kiwe kikubwa, yani iwe ndo ajira yangu, ni kama kauli mbiu yangu ilivyo kwamba kilimo ajira yangu.
ndio,
Kwa hiyo nikifanya kiwe ajira yangu. Kwanza natamani sana kusaidia watu wengine ili na wenyewe pia waingie kwenye hii biashara. Ni biashara nzuri.
sawa sawa
Lakini kwenye swala la masoko, masoko yapo. Mimi naamini, ninachokiamini mimi, huwezi kukaa nyumbani soko likakutafuta. Wewe unatakiwa utoke utafute soko.
sawa
Na mwisho wa siku utafanya tu vizuri.
sawa. Na unaizungumziaje TEMISE Tanzania?
Kwa kweli nawakubali.
Okay,
Nawakubali kwa kipindi chote ambacho tumekaa nao, tumefanya nao kazi. Siwezi nikasema kwamba ni watu wenye longolongo au watu wenye kona nyingi, hapana. Akikwambia hii ni nyeusi ni nyeusi, akikwambia hii nyeupe nyeupe.
okay, okay.
Yeah.
Sawa, sisi tunakushukuru sana dada Paulina, ila tunayo mengi ya kuweza kukujuza kuhusiana na kilimo hiki ama faida na mambo mengine, kwa sababu umeingia kwenye biashara kwa ukubwa na tunategemea wewe ndio uwe center ama uwe kama Point of sales kwa upande wa kanda ya ziwa yote wawe wanapata uyoga kutoka kwako. Kwa hiyo tutarudi kwako ili tuweze kukupa ABC kuhusiana na faida zake na nini, na ABC kuhusiana na huduma na vitu vingine ambavyo vinatakiwa vifanyike ndani ya shamba baada ya sisi kuondoka. Asante sana dada.
Amina. Karibu.